Viz TV.
Think and dare.
Ukitaka kufanya, fanya, na usifanye kila ambapo unapokuwa unataka kufanya. Fanya hata usipojisikia kufanya. Toka kwenye kitabu, nenda ukafanya uliojifunza. Toka chuoni, nenda ukafanya uliofundishwa. Toka chumbani, toka uvunguni, toka, nenda ukafanye kulingana na kipaji ulichobarikiwa. Nenda ukakifanyie kazi, nenda ukafanye. Acha kujifikiria sana namna itakavyokuwa. Acha kufikiria namna utakavyokuchukulia pindi ambapo utakuwa umeamua kufanya. Nenda ukafanye, fanya. Usiogope kuwa wa kumi kwa sababu tisa waliotangulia kufanya wote walishindwa. Wewe sio wao kwa sababu wao ni wao. Usisubiri msaada uje uamue lini unapaswa kuanza kufanya. Usisubiri taaluma iamue nini unapaswa kuja kukifanya. Usisubiri ushauri. Usisubiri fulani atoke pahala fulani na kitu fulani ndio aje kusema kwamba unapaswa kufanya hivi na hivi. Usisubiri ubobee ndio ufanye. Fanya, kwa sababu ubobezi upo katika kufanya mara kwa mara. Fanya kwa sababu wewe ndio unajua kwa nini umeamua kufanya. Fanya kwa sababu wewe ndio unajua kwa nini umeamua kwenda kukifanya hicho ambacho unakifanya. Fanya kwa sababu kesho huijui. Haijalishi walioanza kufanya wapo mbali kiasi gani, wewe anza kufanya. Fanya kama ulivyofanya mapenzi siku ya kwanza bila kufundishwa. Fanya kwa makini kama nyuma yako kuna mtu ambaye anajifunza kupitia wewe, na maanisha fanya kama vile unafundisha. Usifanye ili wao waridhike. Fanya mpaka mwili upepesuke. Fanya mpaka mwili na akili vichanganyike. Fanya. Usipofanya hakuna kukufanyia, hakuna kukufuatilia, na hakutakuwako na msaada pindi ambapo utakuwa unatafuta wa kumlilia. Usifanye baadaye wala usifanye kesho. Fanya sasa hivi, hata kama utaanza kwa mateso. Dunia ina watu bilioni wanaotaka kufanyiwa. Dunia pia ina watu mamilioni wanaotaka kufanya tangu wanazaliwa, lakini dunia ina watu wachache walioamua kufanya, na ndio maana wamefanikiwa. Fanya kwa ajili ya kesho yako, fanya kwa ajili ya kizazi chako, fanya kwa ajili ya alama yako, fanya kwa ajili ya jina lako, fanya kwa ajili ya kuacha kile ambacho kitawasaidia wengine. Fanya bila kujali nani anafanya nini, nani ameanza lini. Fanya. Usisubiri ukomae kama mbuyu ndipo uanze kufanya. Fanya, muda ni sasa. Kesho yako ni kivuli, hujui macho yako wapi, pua iko wapi, hujui tumbo liko wapi, lakini unaona tu ni mchoro. Fanya ili uvione. Kesho yako imezingirwa na kiza, kitaendelea kuwa kiza endapo usipoamua kufanya sasa. Fanya. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga wa Mtazamo Chanya Foundation. Napatikana kwa majina ya MWL Victor Ramadhani Kalinga kwenye mitandao yote ya kijamii. Napatikana pia kwa mawasiliano yafuatayo: 0743 37 51 92 au 0712 33 52 88.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.